Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hao wachezaji ligi yao tumeambiwa inaendelea tena, kwa hiyo ni ngumu kuwapata. Lakini kuhusu kina Ander Herrera na wachezaji wengine wa Ulaya ambao wako likizo hapa, ni ngumu sana kuwapata kwa sababu moja. Unajua wenzetu wakisema wanaenda likizo, ndio maana mtu kaja na hawara yake, kaja na mkewe, kaja, yani inakuwa ni total likizo. Hata juzi nilikuwa na tunaongea klabuni kwetu pale, sasa bana tunaenda kumaliza ligi lakini tutakuwa na off. Mimi ninavyofahamu off ni off kweli. Kwa mfano mimi nikisema bwana naenda likizo, sitaki kuongelea habari ya mpira kabisa, hata kuongea chochote kuhusu na waandishi sitaki. Totally rest. Akili inaanza kitu kingine tu, ni bata tu, ni kuangalia wanyama tu, au ni kuogelea tu. Sasa kumpata mchezaji kama Ander Herrera ambaye kaja hapa kuangalia wanyama na kuangalia hifadhi zetu na kwenda kwenye Zanzibar ni too hard kwa principle za kawaida za wazungu na principle za kawaida za likizo sahihi. Tumeambia sisi, hata sisi wachezaji wetu, jamani, tukianza likizo tunataka sio tunakuona tumekupa likizo siku mbili na kuona Kibwana Shomari unakatiza milimani Uluguru, tatupa tabu mpira utakapokuwa sasa ligi inaanza. Wachezaji wetu kama Kibwana yule wa Uluguru Dickson, wale shehe wakati wa likizo mwaka juzi, si mwaka jana, likizo imepoa kuna anga. Mimi nenda Morogoro kwa shughuli zangu, nimemkuta yule Kibwana yuko mlimani juu. Sasa kabla shekhe, hii likizo ya wapi wewe?
Vipi? Dunia ni cha leo.
Dunia hii wewe tulia bana, pumzika, kipindi cha ligi kianza, pre-season utaanza mbio zako. Kwa hiyo na hawa wazungu si rahisi sana kumpata. Tutajaribu kuona tunapata wachezaji gani na mwenzetu Samatta kwa sababu ana connection hiyo, lakini pia kama msanii mkubwa na uwezo wa kushawishi wako wasanii ambao wanajua football kama Yali mwenyewe. Wako wachezaji wengi, si lazima kutoka Tanzania tu, wengine wanatoka katika nchi za majirani, Kenya, Uganda, wako wacheza mpira pale wazuri tu. Haya, tutamuomba naye tuone anaweza akatuletea watu gani kuiboost hii mechi ili iwe na mvuto zaidi. Na kama alivyosema Samatta anaacha mambo mengi, ratiba za Europe, na mwakani inshallah wanaweza wakacheza Europa. Lazima wataanza pre-season mapema, lakini kukubali kuja kukaa hapa kutengeneza hii mechi na kushirikiana na mwenzie Ali ni jambo jema. Tunajivunia sana hawa watu, lazima tujivunie watu ambao wamefanikiwa na wanataka kurejesha kwa jamii. Hili jambo ni very important ndugu zangu. Ali jamaa amesema alikuwa anaenda kwa nani Sofia?
Nani kule kuna mtu mmoja star alikuwa anaitwa Saidi Ulembo.
Kwa Alikiba kule Mweza.
Huyo mtu si mchezo, akitia kwenye kabati akificha kama wewe. Miguu yake kama mwiba. Mimi mdogo mdogo, mdogo mdogo, ila hali mimi sijawahi kumuona hata siku moja akakasirika. Sio unakasirika. Unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe. Kiba sifa yake kubwa kwanza kucheka. Na Kiba anajua. Na ndio maana si wajuzi wenzie tumekuja. Mwewe muulize atakwambia mwenyewe Manara, meka yako inaitwa ball dance. Tema mate kushoto nafukia kulia. Na sky nao. Ukiupenda tukupe ukalala nao ufanye mtu. Na ukimuona huyu bwana hata kama baba yako yeye anaishi Mwanza atazikwa tu. Manara unapomuona, ukimuona mtu anaitwa Idi Azani, ukimuona mtu anaitwa Ridhiwani Kikwete, Diamond, hao wote hao atazikwa tu. Tunakasirika kwenye sura tu, lakini mioyo yetu sisi inacheka time yote tu. Happy birthday. Kama Joseph Kusaga tu. Joseph Kusaga ukienda Dubai wewe kila sana kupiga happy birthday tu. Mbona tarehe bado anaambia mtu yote akifika hapa happy birthday. Sasa unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe. Jipange. Sio padogo hapa.
Jamani.
Na swali.
Naam.
Nasibu ni mshikaji wako sana, na ukitazama Nasibu na Ali ndio wasanii ambao wanapeperusha vyema bendera ya muziki wa Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, ushawahi kukaa chini kuzungumza na Nasibu aweze kuwepo ama kushiriki katika Samakiba season hii?
Sijajua ratiba zake zikoje. Na mimi nadhani hapa tupo kwa ajili ya Alikiba na Samatta, na ni vizuri tukajikita hapa.
Kiba na Samatta.
Urafiki wangu mimi sinaga mtu ambaye sio rafiki yangu. Wewe tu mwenyewe utaamua tu kwamba huyu nimchukie basi. Mimi watu wote rafiki zangu, Na ndio maana pamoja na umesema rafiki yangu Nasib, lakini niko hapa kwa ajili ya Alikiba. Uone kwamba Ali kwa mfano, Ali namfahamu mimi pengine miaka mingi kuliko Diamond, kwa sababu Ali nimemsomesha madrasa. Alifataa sema A, anaitikia A. B kisirabi B, anaitikia B. Sasa uone kwamba bondi yangu mimi na huyo Ali iko vipi, yani sio kwamba kitu cha kuzusha. Nimemsomesha tabati yada abi lahabi wa tabba, anaitikia.
Basi hiyo.
Ndio Abasia, na nimemsomesha kuimba. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu wa kaswida, ile kuimba toni ile yangu mie hajapata kutoka kwingine. Muulize atakwambia kapata kwangu mie, atapata hata mimi ndio nilikuwa mwalimu wake. Yeye kajua kuimba kwa sababu amesoma madrasa kaswida.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, kwa nani alomfundisha kuimba? Anaimba kaswida zote za madrasa. Mimi ndio sasa utasemaje kwamba mimi hao wote ndugu zangu, Nasibu rafiki yangu mkubwa sana, Ali mwanafunzi wangu.
Hivyo
Kwa hiyo hao wote na bond nao.
Manara, nikusaidie ukitaja sina shiri bohola baniani wote Wahindi tu hao.
Ha? Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tuko kwa ajili ya Ali. Siku ya Diamond anauliza swali lako, lakini wote hao ni ndugu zangu, na kama atakuwa nafasi anaalikwa. Hawana bifu kama vile ambavyo mnavyodhani. Watanzania hatutaga mabifu hayo. Mabifu mengine ni kwa sababu ya kazi. Sasa tegemea mimi sasa hivi ndio na furaha na watu wa Simba. Haiwezekani. Haiwezekani tukutane na noana na box kweli kweli, kama nilivyokuwa Simba nilivyokuwa na box Yanga. Ndio utaratibu wa kazi. Kumbe kazi unanyeka baadaye wewe na kazi hapo marafiki. Twende kazini, tukimaliza tutakula kahawa, tutakula wisi kwa nyie mnaopiga vitu. Swali la mwisho bwana, muda Juma leo. Naam Sheikh, watu wawili basi taulize.
Mimi naitwa Charles Tondo. Nataka kuuliza, tumesikiliza umetuambia sasa hivi ni msimu wa tano unafanyikia Dar es Salaam. Umeshawahi kufikiria hata kutoa fursa kwa mikoa mingine kama Mwanza, kwa sababu Alikiba na Samatta wana mashabiki wengi katika sehemu mbalimbali? Umeshawahi kufikiria hiyo hali hiyo, kuwashauri ili watoe fursa kwa mikoa mingine hususan Mwanza, Arusha, ikafanyikia hii tamasha la Alikiba na Samatta?
Kama nilivyosema mwanzo, ulinisikia mwaka jana tulipeleka Iringa. Challenge kubwa ya hawa wenzetu, ratiba zao ni ngumu kweli kweli. Yaani mtu anapocheza Ulaya professional, yani kumpata hapa, kwa sababu hiyo tunaweza tukafanya. Na unajua kwa miaka hii miwili imekuwa ngumu sana, kwa sababu umeona ligi kwa mfano zinachelewa kuisha, zinachelewa kuanza. Pandemic hapa mwaka jana, mwaka juzi ilitusumbua sana. Mwaka huu sisi Tanzania ligi inakwenda kuisha almost July, kwa sababu tarehe 29 June. Ratiba ya Europe labda ligi ishaisha, lakini hawa wanatakiwa wacheze preliminary kwenye Europa. Kwa hiyo kupata sasa hivi kusema labda twende Mwanza au twende Arusha, tutaangalia kwa miaka ijayo, kwa sababu hiki ni kitu endelevu. Na hiyo swali lako maana yake ni msingi wa ushauri zaidi. Sisi tunauchukua huo ushauri na inshallah mwakani waratibu hawa waangalie namna kuna kuipeleka. Kweli Ali na Samatta wanaweza kufanya jambo kubwa kwa sababu wana mashabiki kila pembe ya nchi, aidha Mwanza ama tuwapeleke Arusha ama hata Zanzibar, tutaangalia. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu ya ugumu wa ratiba, upatikanaji wa wachezaji wenyewe, tungesema tulipeleke mkoani tusingewapata wachezaji wengi ambao wao waliokusudia. Lakini ni shauri nzuri, tutaufanyia kazi.